Tuko na Baraka Yanga, msemaji wa Makumbusho anajiita hivyo bwana. Ukimwona Baraka ujue jambo lipo, na jambo lenyewe bwana ni hili azimio ambalo leo limetokea hapa Jangwani. Wazee wa Young Africans wao wamekuja na azimio. Baraka, azimio wewe umelisikia na ulikuwepo hapa, na wakati sherehe inaendelea, hatuchezi hatuleti timu, wewe pia ulikuwa unashangilia. Baraka, kwanza tuanzie hapa, hili azimio ambalo limetokea leo ni jambo ambalo kwenu mmemaanisha?
Hujakosea kunitambulisha. Utambulisho mzuri sana. Sema kuna kitu umesahau kidogo. Wananiita Kiboko Ahmed Ally. Kiboko wana Simba wananiita hivyo siku hizi. Kwa sababu wakiniona waga wanajua kabisa ni vita, vita ni vita mura. Wanajua hivyo. Azee, hili bwana, hili jambo tumemaanisha Young Africans. Yaani kwenye swala hili ambalo tumejamua kulileta kwa jamii, tumemaanisha jamii, wanachama, wananchi, mashabiki wa Young Africans, kama ilivyo ada ya klabu yetu kwamba ni klabu ya wananchi, ni klabu ya washabiki. Tumeamua kuliomba hili kwa viongozi wetu kwamba hii mechi hatuitaki. Yaani kucheza hii mechi kama kutuvua nguo wana Young Africans. Kucheza hii mechi kama kutuvua nguo Young Africans. Sasa je, upo tayari Baraka Yanga nivuliwe nguo? Upo tayari kutuona sisi Kizinga JR kapteni anavuliwa nguo? Upo tayari kumuona Godi Yanga anavuliwa nguo? Upo tayari kuona watu mashuhuri wanavuliwa nguo? Upo tayari? Kwa sababu si ndio wenye nchi. Haiwezekani utupeleke peleke. Tumevumilia miaka mingi, muda mrefu sana tumekuwa tukiwavumilia, tukijaribu kuwa na moyo wa kistaarabu, moyo wa hekima za kutoka kwa wazee wetu ambazo wanatuelekeza. Young Africans, kwanza niwaambie TFF na bodi ya ligi, washukuruni sana wazee wa Young Africans, ndio wanaopoza jazba zetu sisi vijana. Bila wazee sasa hivi ungekuwa na maafa hapa nakwambia, kwa sababu vitu mnavyotufanyia havivumiliziki. Lakini wazee wetu wamekuwa wakituhasa muda mwingi, kutupoza tulieni, lakini mpaka na wao wenyewe sasa wamechoka. Sio, umeelewa? Wanachoka, wanaona kwamba hivi vitu mnavyotufanyia. Sasa jamani, tumewazuia wajukuu, tumewazuia vijana, ila sasa inabidi tuongee. Sio, umeelewa? Mnayoyafanyia Young Africans hayavumiliziki. Ngoja nikwambie kitu. Inakuwaje timu inakuwa na mamlaka zaidi ya TFF au bodi ya ligi? Timu ikiamua jambo lake tu linakuwa. Hii ni mara ngapi tunaishuhudia Simba Sports Club wakiahirisha mechi na bodi ya ligi wakipitisha? Tunashuhudia mara ngapi hii wakikataa kucheza mechi? Kuna siku walikuwa wanaumwa sijui typhoid. Kama mnakumbuka, sijui msimu wa juzi ule mechi ikaahirishwa 2021, yani typhoid wanaumwa wao matumbo, mechi imeahirishwa. Juzi kati hapa wametoka kucheza mechi ya kimataifa, wamerudi eti wamechoka. Wana mechi ya ligi hawachezi, mechi inaahirishwa. Sasa jamani, hebu ifike muda sasa tuwe na sisi tutumie hata hekima zile hekima za akili tulizoza kuzaliwa, kwamba wewe utawezaje kuvumilia vitu kama hivyo? Yanga tumekuwa kama watoto wa kambo kwenye hii nchi. Unamjua mtoto wa kambo? Anakuzwa kwa shida, anapewa manyanyaso, anateswa, lakini Mungu anamwekea mikono na Mungu anamlinda na kumpigania. Sasa sisi sio Mwenyezi Mungu tu, sawa, amewatuma GSM pamoja na viongozi wetu wanatupigania wana Yanga, lakini kwa staili hii mnawavunja moyo, mnawavunja nguvu. Watu wanapambana na vitu ambavyo havistahili kupambaniwa. Kwa nini tusisimame kwenye haki? Simba akapata haki yake, Yanga akapata haki yake, lakini kwa staili hii ya kumbeba mtu mmoja, kumshikilia, kumkumbatia, hakuna atakayekubali. Sio, umeelewa? Yule mtoto mdogo katoka kwenye ubavu wetu, Sheikh. Sisi tunakubali vipi kuendeshwa na mtu tulemzaa mwenyewe? Wewe ungekubali? Nyinyi wana Simba mngekubali? Tunayofanyiwa sisi Young Africans nyinyi mngeyakubali? Nyinyi na huyo Mohamed wenu mngeyakubali? Anayotufanyia bodi ya ligi, wanayotufanyia wakina wale Skaria, wanayotufanyia sisi. Unajua wanatupa mashaka mpaka wana Yanga tunaenda ndani sasa hivi tunataka tuanze kuwachunguza kwanza. Kwa sababu roho wanazozionyesha Watanzania hawana roho hiyo.
Yaani Baraka, wao wamefanya nini?
Wanatupa mashaka.
Wamefanya nini bwana? Sasa umesema busara itumike.
Wanatupa mashaka. Busara, unatumiaje busara wakati una kitabu cha kanuni na sheria za kuongoza ligi? Hujacheza mechi, sheria inajulikana ni nini, kwamba inabidi upokwe alama.
Mechi imepangwa tarehe 8 bila sababu maalum, bila sababu iliyojitosheleza, unaahirisha mechi tena kwa sababu klabu fulani imesema haichezi. Na bado TFF ukapingana nao ukasema kwamba mechi ipo pale pale, bado watu wakakugomea, mwisho wa siku ukafuata maamuzi yao. Maana yake umepandiwa juu ya kichwa na hiyo timu. Sasa je, wanakupanda kama nani? Serikali yetu ya Muungano wa Tanzania, sawa, inatusii tuweke amani, inatusii tuwe wamoja, lakini kwa staili hii, je, TFF na bodi ya ligi hata serikali yetu wanaitendea haki? Viongozi wanapambana kuhakikisha mpira unakuwa, lakini wao wanaushusha mpira wetu kwa kuweka mapenzi, interest binafsi. Si umeelewa? Tuongoze ligi, lakini tusianze kuongoza timu fulani. Sasa hivi Yanga tunatitiwa kama vile wageni, kama wahamiaji kwenye nchi yetu wenyewe tulioipambania uhuru nchi hii. Young African tunanyanyasika na bodi ya ligi na TFF. Manyanyaso haya mimi nataka kuniliza mimi na
Usilie, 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 usilie ndugu yangu.
mambo gani haya rafiki yangu?
Usilie ndugu yangu.
Tumekaa tumevumilia hivi vitu lakini havivumiliziki. Kifua kimejaa, vifua vimejaa. Vifua vinataka kupasuka hivi. Tunavumiliaje mambo kama haya? Madudu ya waziwazi. Yaani unaona kabisa kwamba ile bodi ya ligi na TFF wapo kwa ajili ya kuifavor timu fulani. Kwanza yani inabidi Young Africans ipongezwe sana. Niambie kwa nini?
Kwa nini Baraka?
Tumekaa chini ya uongozi wa mamluki kwa muda mrefu, lakini na tunafanya vizuri. Maana yake nini? Tunapambana, wawekezaji wetu wanatia pesa, lakini bila sisi kuwa imara, sawa, wazee wetu, sawa, viongozi wetu, benchi la ufundi, mashabiki kuwa imara, Yanga sisi tungepoteana. Mimi nakwambia watu wamekalia viti, lakini wamevikalia viti kwa maslahi yao na timu wanazojua wao. Sasa hiyo je, inajenga mpira wetu?
Lakini yeye amesema kwamba Yanga mnatakiwa kuishukuru sana TFF na bodi ya ligi.
Ngoja nikwambie kitu brother. Mimi tena hiyo kauli ilikuwa naitamani kinoma noma. Wewe unasemaje tu, yani Young Africans tukushukuru wewe bodi ya ligi au TFF? Ngoja sasa nikupe data au nikupe fact.
Nipe fact.
Ligi imekuwa ya 4. Unajua sababu hii ligi kuwa ya 4?
Nipe sababu.
Mimi nisingecheza finali usingesubutu kuwa wa 4 wewe kwenye shirikisho. Sasa je, ni Young Africans anaipaisha ligi au na kuipaisha TFF na bodi ya ligi, au bodi ya ligi mnatupaisha sisi? Sisi ndo tunawapa jeuri nyinyi, lakini cha ajabu hamtuthamini, mnamthamini mwanakwenda. Mambo tunayofanya Young Africans ni makubwa. Msemaji wa kwanza kuitwa kuchezesha draw ya CAF ametoka Young Africans. Rais wa kwanza wa Young Africans ameitwa kwenda kupewa ofisi Morocco. Waarabu wote wanakaa pembeni, wanainuka, wanamwacha njia apite Engineer Hersi. Afrika inatujua tunavyolithaminisha soka la Tanzania. Leo hii wewe ukatukashifu ukatuambia sisi tunacheza sinema, tukacheza sinema zetu. Jamani, kweli hayo ni matusi hata kwa rais. Kwanza rais wetu mwenyewe Mama Samia Suluhu Hassan inabidi amuangalie Wallace Karia kwa sababu alichokifanya akakosea. Mama Samia Suluhu amecheza sinema. Sawa, Royal Tour rais amecheza. Sasa yeye kaidharau sinema kwa maana kitu cha kipuuzi. Naongea uongo mimi hapa? Kwamba Wallace Karia sasa serikali mshutumu, katukana, kamkosea rais, tutakuwa tunakosa. Tukimwambia anatumia jazba, hatumii weledi wa uongozi wake, tunakosea wana Yanga. Juzi kiongozi unaitwa kwenye press kama vile, unaongeaje kwa jazba? Karia kuna kitu kimoja hakijui, inabidi apate watu wamshauri. Hajui namna ya kuongea.
President hajui.
Hajui namna ya kuongea. Mara kibao nishamshuhudia akiongea lazima akosee, lazima atapanganye mambo. Unaongeaje kwa jazba vile, unaonekana kama kuna kitu unacho juu ya watu fulani. Karia ana kitu juu ya Young Africans, yupo anaongoza bodi ya ligi, lakini mafanikio ya Young Africans hayamfurahishi.
Mbona aliongea soft sana.
Yani anapigana na mafanikio yake mwenyewe.
Furahishi nayo vipi na wakati na jezi alipiga?
Amepiga jeshi siku ile, kapiga jeshi. Wewe umesahau, anafanya interview, anaambiwa yani yule jamaa yule bwana anaambiwa viongozi wote tutaenda siku hiyo, tutavaa jezi ya Yanga. Jezi. Mwisho wa siku anataja tena jezi ya Simba. Yani anajikanyaga, yani yule mapenzi yamemkaa, lakini mwisho wa siku anasema tu ikicheza Simba tutavaa Simba na ikicheza Yanga tutavaa Simba. Yani waziwazi anamuonesha sio kukosea.
Sikukosea, ulimi ona mfupa Baraka.
Ngoja nikwambie kaka, limjalo mtu ndo limtokalo shehe. Wahenga wanasema limjalo mtu ndo limtokalo. Karia yanayomtoka ni yale yaliyomjaa kwenye kifua chake. Sijui umeelewa? Mapenzi juu ya Simba Sports Club yanamtesa na yanamfanya aihujumu Young Africans. Sasa sisi tumechoka. Sawa? Na kuambiaje? Umeshindwa kuongoza mpira wetu. Umeshindwa kuongoza kwa taratibu, kanuni na sheria za bodi ya ligi. Tunaomba utupishe.
Sawa, wapo watu wa mpira wengi sana Tanzania, wengi sana.
Baraka Nabii akubariki kwao bwana. Mbona kafu wenyewe wamempa nafasi?
Alafu mnatukosea bwana, habari ya kumuita nabii nani bwana? Yule sisi ndo tunamheshimisha. Sisi ndo tunamheshimisha. Vilabu vinapambana, watu wamewekeza. Ngoja nikwambie swala moja tu. Hivi bila GSM mdhamini wetu, bila GSM kutia pesa kuwekeza kuna hivyo vilabu ambavyo sasa hivi havina shida ya usafiri, havina shida ya mishahara, havina shida ya nini. Hivyo unadhani hii ligi ingepewa thamani? Bila Azam kuwekeza katika hii ligi, hii ligi ingekuwa na thamani? Sasa Walia anatoka kifua mbele, watu kazi wafanye wengine, yeye amekaa pale juu ajisifie yeye.
Lakini Yesu ndo ana coordinate kwamba mdhamini njoo tuzungumze mambo yaende.
Ngoja nikwambie kitu, unaweza uka coordinate wewe ukakaa pale juu, lakini wanaofanya kazi ni wengine. Si umeelewa?
Lakini title sasa yeye
Sasa hiyo ni title inampa, lakini mwisho wa siku uhalisia sio yeye anaovifanya hivyo. Si umeelewa? Kuna mazuri yake aliyoyafanya. Family hewala tunasema si Waarabu. Lakini kuna mabaya mengi anayafanya. Na ndio haya yanatufanya wanayanga tushindwe kuwa wavumilivu. Sasa tumechoka kuvumilia, tumeamua kutoka na kuwaambia kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF hatuna imani nayo. Kwani mnatulazimisha tuamini wakati mnatuonesha kabisa hamuaminiki? Kwa nini mtulazimisha?
kana amekosea wapi?
Wewe uone wanapokosea?
Tuambie ulimuona nini?
Bwana, mimi mbona nimeona mengi sana yaliyokosewa.
Kama yepi bwana Baraka. Baraka Baraka.
Ase, ngoja nikuulize swali. Leo hii ikae hapa ikae Simba, hapa ikae Yanga. Sawa? Wafumbwe vitambaa, Karia afumbwe na wenzake wote bodi ya ligi wafunge vitambaa. Sawa? Wasione macho. Mama yangu na kuwa pia wataelekea upande wa Simba. Na kuona hawaoni, ila wataelekea upande wa Simba. Kwa sababu gani? Wamekuwa wakiibeba sana Simba Sports Club. Sema ni kwamba haibebeki. Yanga amejidhatiti, Yanga yuko bora ndani ya kiwanja. Wanachokifanya ni kupambana na Yanga nje ya uwanja. Mwisho wa siku wakiingia ndani ya uwanja mtu anakula salasa, arba, hamsa, saba, themania. Sijui umeelewa? Hayo yote ni kwa sababu ya ubora wa Young Africans. Sasa vile vitu vinawakera, wanatamani kuona wanauua ufalme wa Young Africans. Kiuhalisia, uweni kwa uwezo wa uwanjani. Mbona mlitamba kipindi hicho, sisi tulikuwa tumetulia? Hii zamu yetu na sio zamu yetu ya bahati mbaya, ni kwa sababu tumewekeza, tumejidhatiti. Sijui umeelewa? Lakini vitu vinavyoendelea hatuwezi kuvivumilia sisi Young Africans hata siku moja. Habadani hatuwezi kuvivumilia. Na hizi kauli tunazozitoa ni kutoka kwa wanachama na washabiki, sisi watu wa mpira, sio nyinyi, sio viongozi wetu. Viongozi wetu tumewapa sisi maelekezo ya kuongea. Tumeona.
Zimbwe